Useme nini, she's a queen. She's not the same Ntinyari you used to know. She's not the same Ntinyari you used to know. Now she's Ntinyari who owns a brand inaitwa Rumila. Na hiyo Rumila is actually made out of you. The way you made her go through a lot of tough stuff. Ulimepitishia shida mingi, ukimtaka afanye umalaya, afanye nini, akufanyie nini, uchawi na ushirikina wote. That's what came us with the word Rumila. Rumila is a brand made of pain and perseverance because of you. Hiyo sasa ndio brand yake. Hiyo ndio brand yake. We have invested money, money, thousands of money. Her brand is going to come out tomorrow. People have already purchased over 50,000 worth of merchandise. Na bado hatujaiadvertise hapa. That's now the Ntinya that you are dealing with. That's my wife now. She's a brand owner. Inaitwa Rumila and you will see it in everybody will be wearing in the whole of Kenya. Hata hapa Amerika mahali huko utaona watu wakivaa hiyo Rumila because it's a reflection of what you have put her through. She's a fighter. She will fight for her own. Yeah? If you thought that you will bring her down, that you will kill her, ulikuwa umesahau. This time round ako na mwanaume. She has captain. Ulisahau kuwa this time round she's a married lady na ako na captain. Na captain si mnyonge hivyo venye unafikiria. Captain is here to fight. Mimi huwezi, you cannot, you can never. In fact, I was born for this moment. In fact, mimi, I was born to destroy you and your evil family. Mimi ndio niliumbwa ni kudestroy. I'm here to destroy you and your governor. You are evil. You are evil. You are pride eating governor. And you evil two people who have been killing people so that you can survive. You killed your own mother. You killed your own mother to be where you are right now. I'm here. In fact, your mother sent me to destroy you. You killed Chira. The Chira that we used to know here, you killed him so that you can prove yourself. I'm here to destroy you. I was sent to destroy you. I'm the one person who is going to die while destroying you. In fact, I'm not dying.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
32 years nimedinyana na watu wangapi wewe takataka? Nikuonyeshe recording zenye niko nazo nikidinyana na watu hadi kwa mdomo na kucha kwa mdomo ya mtu. Takataka hii. Takataka hii unafikiria sasa eti eh? Eh? Sasa hiyo ndio unakuja kutishia mtu mimi hapa. Unaanika hata sijaona akidinywa mahali mwenye nasema tunadinywa. Baby girl siku hizi akidinywa ana squat. Wacha nikwambie hivyo sasa, wacha nikupe news. Siku hizi akidinywa ana squat. Ana squat hiyo hivyo, anarusha hivyo kama mishale kwa sababu ako na mwanaume mwenye anajua venye anamguza vizuri. Wachana na hizi zenye ulikuwa unaona hapo una watch wewe. Takataka ya mtaa mwenye una watch sister yako akidinywa. Wacha nikwambie, siku hizi anajua mahali anaguzwa. Eh? Huyo mwenye anamdinya siku hizi anajua mahali anamguza. Huyu siku hizi anarusha marisasi left, right and center. Anapendwa kupendwa. Na wacha nikwambie, uende kwa waganga, umetoka Tanzania juzi kuturoga. Hiyo uchawi hii kuifikishana vizuri ndio ukakuja kuanikana nudes. Wacha nikwambie, umwanike leo, umwanike kesho, utoke kesho ukuje umwanike. In fact, that's what I like. Wewe mwanike venye unataka kumwanika. Eh? Mwanike venye unataka kumwanika. She's my wife. Unaona? We are married. Unaona hii? You see this? We are married. Hii aliweka hivi ikaingia hapa na haijaitoka hapa. We are married, baby girl. Hii si kama hiyo ya governor na Muamerika mwenye umeoa, umeolewa mara mbili. This means till death do us apart, baby girl. Hii ni na hawezi kufa, hawezi kufa mbele yangu. I will die before her kwa sababu mimi ndio mkubwa wake. I pray for her every single day. Nikiamka, before niamke namuombea. She is my ride or die. Umwanike leo, kesho asubuhi na kesho kutwa, ukuje uonyeshane wapi, ufanye nini, useme nini, ulipe nani, useme nini. She's a queen. She's not the same Ntinyari you used to know. She's not the same Ntinyari you used to know. Now she's Ntinyari who owns a brand inaitwa Rumila. Na hiyo Rumila is actually made out of you. The way you made her go through a lot of tough stuff. Ulimepitishia shida mingi, ukimtaka afanye umalaya, afanye nini, akufanyie nini, uchawi na ushirikina wote. That's what came us with the word Rumila. Rumila is a brand made of pain and perseverance because of you. Hiyo sasa ndio brand yake. Hiyo ndio brand yake. We have invested money, money, thousands of money. Her brand is going to come out tomorrow. People have already purchased over 50,000 worth of merchandise. Na bado hatujai advertise hapa. That's now the Ntinya that you are dealing with. That's my wife now. She's a brand owner. Inaitwa Rumila and you will see it in everybody will be wearing in the whole of Kenya. Hata hapa America mahali huko utaona watu wakivaa hiyo Rumila because it's a reflection of what you have put her through. She's a fighter. She will fight for her own. Yeah? If you thought that you will bring her down, that you will kill her, ulikuwa umesahau. This time round ako na mwanaume. She has captain. Ulisahau kuwa this time round she's a married lady na ako na captain. Na captain si mnyonge hivyo venye unafikiria. Captain is here to fight. Mimi huwezi, you cannot, you can never. In fact, I was born for this moment. In fact, mimi, I was born to destroy you and your evil family. Mimi ndio niliumbwa ni kudestroy. I'm here to destroy you and your governor. You are evil. You are evil. You are blood eating governor. And you evil two people who have been killing people so that you can survive. You killed your own mother. You killed your own mother to be where you are right now. I'm here. In fact, your mother sent me to destroy you. You killed Chira. The Chira that we used to know here, you killed him so that you can prove yourself. I'm here to destroy you. I was sent to destroy you. I'm the one person who is going to die while destroying you. In fact, I'm not dying anytime soon. You will see us, me and Giro. You will see us have kids. You will be suffering. You and your kids, you will be suffering, and your stupid governor. The stupid governor. Niliwaambia I'm coming to Kenya next week. You are not going to kill my wife before I come to Kenya. Oh. I'm coming to Kenya next week. You are not going to kill my wife before I come to Kenya. That's my wife now. She belongs to me. I took her oath to protect her. She's mine. Huyo si wenu tena takataka hii. Hivyo unapigana na mtoto mdogo? Si upigana na mimi mwanaume. Umenitishia, umetuma Diana Rose waniandikie mabarua sijui anafanya kazi na nini. Fight with me. Mimi ndio mwanaume, mimi ndio rika yako. Fight with me. Wachana na mtoto mdogo afanye maisha yake. Giro, she doesn't even know. Mtoto mdogo mwenye umeanza kumfanyisha umaraya akiwa mtoto mdogo, nimekuja nimemriski kutoka kwako. Mtoto mdogo mwenye ulikuwa unafanyisha umalaya hapa, nimemtoa kufanya umalaya zako. Eh? Hiyo ndio inakuuma sasa, inakukosesha usingizi. Wacha nikwambie, first thing I will make sure umeachwa na huyo governor yako takataka Godana. Hiyo my first agenda ni ku make sure umeachwa, umetupwa nje. Hata sasa hivi venye nasikia fununu umetupwa nje already. But sasa nitahakikisha umetupwa nje zaidi. Then the next thing I'm going to make sure is that you have to pay for all your sins. Takataka hii that you will humble who? But you will humble who? Do you know who is humbling anybody here? Eti sasa unafikiria sasa kukuja kuonyeshana uchi za sister yako, that's humbling me? You think mimi captain hiyo sasa itakuja kuni affect? Umekuja kuonyeshana uchi za sister yako, your own sister, your blood sister. Even your mother on the grave ataamuka akuja kulaani wewe takataka ya mtaa. If that's how you fight takataka, si you fight na your enemy. Mimi am your enemy. That's your sister. You are using your sister to fight me? Huh? Enda muwatch mwenye mnasema mko hapa Telegram, enda muwatch na mkitosheka na hizo, kama hamtosheki mtuambie tuwatengenezee zingine. That's my wife and I will stand with her. And everybody hapa mwenye ako kwa hii hapa hii mmedinywa vibaya sana. Hakuna mtu hajadinywa. Kudinywa ni hali ya maisha. Udinywe kwa mdomo, udinywe kwa mkundu, udinywe kwa kuma, it's normal. It's very normal. Mimi kwanza nimedinyana hadi kwa masikio. Mimi nimedinyana hadi kwa masikio na niko na videos zenye naweza onyesha hapa for the last 50 years. Hata niwaonyeshe for the last 50 years hamwezi elewa. Nilianza kudinyana nikiwa 6 years. Nimedinyana, nimedinya watu wakubwa, wanono, weupe, warefu, wazito, nimedinya kwa mkundu, kwa matako, kwa kuma, kwa kila kitu. Na mimi najua kudinyana vibaya sana. Si huyo mwenye alikuwa, huyo alikuwa anaguza bibi yangu. Sasa hii ndio bibi yangu amepata mtu anamdinya. Eh? That belongs to me.
Mimi I could have been intimidated kama ningekuwa na diki ndogo. Aka diki kenye kanatoshana hivi. Hiyo hata alikuwa anamguza hata mliona hata mtu anadinyana mahali. Unafikiri hiyo inakuja kuniumiza mimi? Ah, Kiki, you must be very wrong, my sister. My sister, you must be out of your mind to think that you can come and intimidate me. Intimidate me, mimi. I told you, I warned you. If you touch my wife, you are touching me. And you think you are going to humble somebody, you are going to humble yourself. Wait and see. Then you will see what captain is made of. Matakataka hii. Huyo gavana mwenye anakupea kichwa, huyo Godana, nitamtoa hivi. Utaona mwangaza ukikugonga kwa kichwa. Hata hapa haiwezi kurudi, itakuwa ni shida. Hata hapa kurudi hadi hapa itakuwa ni shida wewe. You have touched the wrong person. You have touched the wrong through matakataka hii. Mwanamke mzima na uchawi wako wote umeenda, ametoka kutoka hapa, ametoka kutoka Tanzania juzi kutoroka. Uchawi imekosekana, kumbe uchawi kwangu haipiti. Sasa umekuja hapa, like, did you have to be that desperate? Mwanamke mzima. You think that your sister, because anajua sister yake ako na roho ndogo. Yeye alikuwa anafikiria, oh, sister yake atajiua sasa. Sasa yeye angekuwa ameanza kupanga matanga. For your information, she's still very alive. She's very alive and kicking. She's alive and kicking. Very happy. Very well loved. Huyo ako na familia yenye inamlinda usiku na mchana. My wife, she's very much alive. She's very much breathing. Sasa anapumua hadi anatoa hewa yote ya Kisii. She's in Kisii kama unamtaka kwanza. Ako uhai vizuri sana, anapumua vizuri na anaendelea na maisha yake. Sasa hii kwanza ameenda kutuma orders zenye zilikuwa zimetumwa kwa hiyo nini yake. My wife, she's very, very well. Eh? Sasa kufa na hiyo wivu yako na mchawi wako na nyanya yako na mwenye alikuwa amekutuma. News yenye inafika kwa mlango. She is very alive. Oh, she did not kill herself. You thought she killed herself? No, she is very, very alive because she has a husband. She's married. She has a husband who cares, who can do anything for her. She has a husband who's know when to charge her. She has a husband who's know when to prosecute her like you. Evil motherfucker. The evil human being I've ever seen. Mwanamke mwenye roho mbaya, roho ngumu kama ya shetani. Unapigana na mtoto mdogo mwenye ulikuwa umeachiwa, alikuwa anakuita mama. Mtoto mwenye alikuwa anakuita mamake, alikuwa anakuita wewe ni mamake. Eh? Ndio unakuja kutishana na yeye. She is very alive. Oh. Your plans backward. If you thought you were going to give me depression, I'm very much drinking my alcohol like normal, and I will be in Kenya next week with my wife. Ooh, Kiki. Hey, Kiki. Your plans backward. Your kids are the ones who will kill themselves. Your husband is the one who will slaughter himself. Your kids will commit suicide, not my wife. Oh. My wife is protected by the blood of Jesus. My mother wakes up every morning and prays for us. Takataka ya mtaa. Unakuja kuanika sister yake tujiue. Hey, Kiki. Venye uliua mamako unafikiria na sisi? Sisi wengine tunaomba Mungu anashuka chini anakuja kwetu. Usituone hivi tunakunywa pombe. Tumelindwa na, mbona unafikiria mbona nini sisi tusijaichomeka? Tunalindwa na Yesu Kristo aliko. Huyu takataka anajua ni sisi ni akina nani? Kiki, for your information, she's still alive. Oh. Hiyo matanga mlikuwa mnapanga na Diana Ross, mpangie watoto wenu. Hiyo matanga mlikuwa mnapanga na Diana Ross, mpangie watoto wenu na watoto wa watoto wenu. Nobody's dying anytime soon. We are still breathing. Na utaniona Kenya next week na yeye nikimumunya hivi nikimwambia, "Baby, I love you so much. You are my one and only. And you will always be my one and only." Wakuanike wasikuanike, wakutoe nguo wasikutoe nguo, wakuingishe wasikuingishe, ukidinywa usidinywe, wewe ni wangu na Kiki hawezi tuunganisha. Kiki, your kids are the ones who will commit suicide. In fact, you will be convicted of murder of your own kids because wewe utaua watoto wako. Because what I'm going to do for you, my friend, I'm going to give you dementia. Utasahau, utakuwa unajikunia alafu unakula hiyo wewe. Takataka ya mtaa wewe. Hey, you are coming for my family. You are coming for my wife. Hey, Wewe wakati uliacha akaolewa na mimi, hapo ndio ulifanya makosa. Because now she's protected. She doesn't depend on you in anything. She will never depend on you for anything. There is nothing that she will ever want from you. Because everything she wants, she gets from me. Si ulimnyang'anya nguo? Ulimnyang'anya nguo ukachukua zote. Last yesterday nilimtumia 150,000, my friend, to tell you. 150,000 for shopping ya clothes. Hizo nguo zenye ulikuwa unataka achiwe jana usiku asiache. Alikuwa amefanya shopping ya 90,000 jana, na watu wenye wako Kisii wanaweza sema, na wenye wako online wanaweza sema. That's money, baby. Money coming from captain to a sister who is now captain his wife. New shopping, tumenunua nguo mpya, kila kitu, we don't need those. Hata passport tumechukua mpya. We don't need anything from you. Wewe ni takataka ya mtaa, ni mwizi, ni mchawi. Hizo nguo tulikuachia ndio uvalishe watoto wako na wenye umeua na wenye umetoa kafara. Enda uvalishe hata nyanyako, hata huyo governor. Mwende muvae hizo nguo tumewaachia. I told her we will buy new clothes from scratch and we did them. We did it. Ni venye siwezi leta bibi yangu hapa awaonyeshe. We bought everything. You will see my wife wearing new clothes now, all of them. Mtamuona na mimi next week. She is the most happy human being ever. Anapendwa. Mumwanika, in fact mkimwanika ndio mamangu anampenda zaidi, anasema huyu sasa ndio mzuri. My brother has not slept the whole night. She was there for my wife. My brother Josephat hajalala usiku mzima. She was there for my wife the whole night. Thank you, Harriet. Harriet Nyagaka from Kisii. She was the only friend who stood with my wife, who made sure that my wife does not harm herself. You know? And now Kiki thinks that Kiki, what the fuck is Kiki? Kiki, you can try your tricks with your stupid other sisters who don't have brains. Do whatever you have to do. Money is not everything, my friend. Eh? Money is not everything until you touch the anointed. That's when you know that the money can backfire. I'm telling you, the people who will kill themselves is your kids and you. You are the one who will take your life, not my wife. My wife will never do that because she's protected by the blood of Jesus. Yeah. And my mother prays for her every single morning. Nani anakuombea wewe uliua mamako? Nani anakuombea takataka hizi ulitoa mamako kafara? Hizo pesa zenye ulimtoa kafara zimekutosha? Hizo pesa zenye ulitoa mamako kafara zimekufikisha wapi? You are still suffering on the hands of a polygamous man who has 70 women. Wewe ni takataka wa mtaa, ulikuwa unakaa PNP unatishia tishia watu hapa. Si takataka inakaa kwa PNP Mombasa, hata amefukuzwa sasa amerudi Nairobi. Anakaa kwa PNP. Takataka gani? Bibi gani wa gavana anaenda kupanguza mafi in US? Hakuna bibi ya gavana mwenye anapanguza mafi US. There is no, hakuna bibi wa gavana mwenye anapanguza mafi US. Wewe ni takataka useless, ni venye tu ulitegea gavana na huyo gavana anajua huyo si mtoto wake wa kwanza. Mtoto wake wa kwanza umeacha Meru, ulizaa na Makanga ukiwa 13 years old. Eh? We should be rehabilitating you. You are so useless. Hata sijui hata naweza anzia wapi. Wewe ni takataka ya mtaa, huna mbele wala nyuma. Ni kutishia watu tu hapa. Tishia mwenye unataka kutishia. Mimi sikuogopi takataka hii. Sikuogopi. In fact, you should come for me, not my wife. Leave alone the baby. That's a baby. Come for an adult like you. Si ulipeana ukatoa passport yangu, birth certificate, kila kitu ukapeana kwa Morara. Mlifanya nini na hiyo Morara? Si mwende mnichukua hapo kwa Morara takataka hiyo watu kama tuone hata wewe kama utakanyaga hapa US. Si uende hapa mfanye jambo mlikuwa mnataka kufanya na Morara uone kama utakanyaga hii US matakataka hii. Very useless human being. Huh? Video kama hamuna mniambie hata mimi niwatumie mnyonge nazo. Ni video kali kali lakini hazina utamu kwa sababu hata mwenye alikuwa anamdinya hapo anajua kumdinya. Kama mnataka video za ukweli niwatengenezee moja, mniambie tu, "Captain, tutengenezee moja tunyonge for hii mwaka ishe." Cause already tushachoka hii mwaka, tumechoka nayo. Hii mwaka 2026 already tushachoka nayo, tunaelekea elections. Mniambie niwatengenezee moja niwapee for free. Munyonge nayo vizuri yenye mtu ana squat, anadinywa hadi ana squat. Hizo ni nini sasa mnaambiwa hapo? Video zenye niko nazo hapa kwa recordings tuagree na watu wenye tumefanya nazo tutoe hivi. Hata Ngonga hatafikia anything. Tulianza kudinyana tukiwa 6 years. Na sasa tuko 32 years. We have recordings of everything. Sasa hii takataka inakuja kututishia mimi, unatishia mimi, unatishia nani? Unafikiria nikioa Giro nilikuwa nafikiria ni facho? Nilikuwa naoa Bikira Maria. Yeah? Yeah? Sasa tofauti ya kudinywa na mwenye alidinywa hakurecord na mwenye alirekodi ni gani? Sasa unafikiria mimi unaweza kuja kunikosanisha mimi na sister yako na video za matakataka? Unikosanishe mimi mtu alianza kudinyana na 6 years, nilikuwa nadinya wamama wa village nikiwa 6 years.
Mimi mwenye nimeona kuma zote kubwa, nono na fupi na refu. Mimi mtu mwenye nimedinyana na watu wote wa dunia mzima from Asia to West Asia, East Asia, Europe, America, South America, North America, Africa, West, North and East and Central. Nimedinyana na kila mtu, niko na watoto left, right and center, niko na watoto na Black American, White American, Euro American, even kama kuna Swedish American niko nao. Mimi ndio unakuja kunitishia? Ha? Aibu tuliua kitambo tukakufa. Tukaiacha chini. Mimi ndio maana naitwa captain. Unafikiri naitwa captain juu ya nini? Nafikiri anaendesha ndege. Unafikiri hiyo captain ya kuendesha ndege? Hata sijaikaa mbele ya ndege nione venye ndege inaendeshwa. Unafikiri hiyo captain ya kuendesha ndege wewe takataka? Hey, huyu ni governor wa Kisii 2027, my brother. Now you don't know how it will come, my friend. Hey, for my wife I will do anything. Oh, tukunywe pombe, tukunywe Energizer kwanza. Hii pombe imeanza kuonja vizuri. Ni kama wanaekanga nini hapa ndani? Wanaekanga, cha tuongeze kidogo. Kama wanaekanga mafuta huko nini? Mbona imeanza kuonja vizuri? Wacha niwaambie, hii takataka inafikiria sasa atanipea depression. Mimi nipewe depression? Nipewe depression juu ya nini? Ningepewa depression kama sijui kudinyana. Kudinyana nimedinyana vibaya sana. Na wacha nikwambie mimi. Sangu sasa nitoa hapa release hapa mtasema, "Ah, captain, why, mbona uliacha Ngonga akatoa zake before utoe zako?" Because this is what we have been waiting for. Kudinyana ya tumedinyana hapa nje for the last, I don't know, mimi nilianza kudinyana nikiwa 6 years, I'm 32. 32 minus 6 ni how much? Mwekee miaka hapa. Sasa ndio unakuja kunitishia hapa. Nikiona bibi yangu akiguswa hivi, ile ni michezo ya nini hiyo ya pata potea? What is that? That's my wife. Na hiyo ilikuwa ni kitambo yake. Now she's mine. She belongs to me. She belongs to captain. Okay? Ukimdinya sahi akiwa na mimi ndio unaweza niambia. But kama ulimdinya before akuwe na mimi, hiyo si shida yangu. Now she belongs to me. She's mine. She is my baby girl. I will do anything to protect her. I will protect her with everything that I have. I'll protect her with my body, my soul, and everything that ever comes with me. Steve request cha kuona hapo. I will protect her with everything I have. There is nothing that you can do to bring her down that is going to bring her down. She's now a brand. She owns a brand inaitwa Lumila that we have put thousands in. Inaitwa Lumila, baby girl. Na hiyo Lumila is actually out of you, out of your suppression. And the life that you put her through. Eh? And the kind of attacks, she survived you. That brand is out of you. She survived you. That's why we made that brand out of you. Takataka ya municipal. Pandisha Steve, guys, moderators, pandisha Steve simuoni. Pandisha Steve, oh, that's my brother. Pandisha Steve, guys, kama mnamuona. Hii takataka inafikiri eti mimi naweza kuja kuni. You think that I will leave your sister because of that? You think I married her for better and worse? This is not even worse. Bring worse even more. Hata ameniambia kuna video zingine mmeachilia nyuma. Silete zote once. Let's deal with this once and for all. Na mkiona hizo bado mnaleta part 2, msilete. Msilete part 2 hizo. I don't care. I do not care. And I will never care. Steve, mambo. Niko fita hapa.
Bro, uko aje?
Poa.
Eh, manze pole, but yeah, I get you. Endelea tu. Wacha ni mute.
Yeah, so guys, you don't even have to feel sorry for me, guys. I don't feel sorry for myself. It's life. It's part of life. Anybody who has ever dated me, they have to be attacked from one angle to another. Hakuna mtu mwenye amei date captain alafu akuja hapa apate eti, "Oh, it's okay. Wewe penda tu captain uishe." If you are dating me, expect to be fought from left, right and angle. But the reason why I'm so mad this time round is because that we are not fighting with strangers, we are fighting with our own family, our own family members. In the name of Kiki. Takataka ya mtaa, mwanamke mzima mwenye hana akili. Ndio maana sometimes kuachia shule class 6 can be a problem. Because huyo mwanamke yeye sahii ako na hasira kwa sababu mambo yake ilisemwa na anajua mambo yake ingine bado haijasemwa. So yeye anafikiria kumaliza sister yake ni akuja ampe depression hapa amwanike. Wacha nikwambie, hizo picha zenye zimetolewa si eti hatukuwa tunajua siko.
We knew it was there because huyo mwenye alikuwa naso amekuwa akitishia babe ndio sijui nitaziandika, nikamwambia si asitoe.
Oh, mlikuwa unajua.
Hakutoa. So this what happened. Unajua Giro yeye hakuwa anataka kuniambia at first kwa sababu alikuwa anaona mengine akiniambia mimi nitafanya nini, nitakasirika.
Utasikiliza. Yeah.
Akaambia sitaka mwenye anaitwa Firo na akaambia Kiki. Akamwambia kuna mtu mwenye ananitishia, alikuwa amesaidia mtu simu, si eti mwenye alimrekodi huyo chama mwenye alikuwa anadinyana na yeye ndiye alimwanika. Kuna mtu alikuwa amesaidiana simu, kuna demu mwenye alikuwa rafiki yake. Ndio yenye unaweza kuwa na simu mbili useme acha nikupe hii moja utumie, tuachie mtu. Kumbe huko umetoa video zako huko, unaona?
Yeah.
Sasa penye walikuwa wamerekodiana hapo kitambo 2023, 2024. So kulikuwa na video huko ndani. So by the time anagundua kumbe amempea simu na videos, huyo demu alikuwa ashapea boyfriend wake. Huyo boyfriend wake akakuja akaanza kutext Giro akimwambia eti oh, niko na video zako, either tudinyane ndio nisifute ama tusipodinyana nitastop nje.
So Release, yeah.
Giro yeye akafanya nini? Akaenda akapigia Kiki. Unajua Kiki hiyo time ndio kusema.
Kusema, yeah.
Akamwambia sisi kuna mtu mwenye ako na akamwambia kuna mtu mwenye ako na video zake, akamwambia kuna mtu mwenye ako na picha zangu za uchi. Alafu ananitishia hivi na hivi na hivi. Kiki akamwambia akijaribu kufanya hivyo nitamweka ndani asituputu. Sasa juzi wenye wamekosana, huyo dem mwenye alikuwa amepea simu tukamuona wakiwa hapo wamepandishwa na nani na huyo dem mwenye ako na mzee mwenye alimproposia kwa airport anaitwa nani? Huyo anaitwa nani huyo? Mwenye alikuwa kwa harusi yangu huyo.
Nani?
Huyo mwenye ako huyo rafiki ya Kiki huyo mwenye alikuwa kwa bwanaka alimproposia kwa airport Dubai, Chinedu. Hapo kwa Chinedu.
Oh, Chinedu.
Chinedu alikuwa ameenda amechukua watu wa kina Giro wote huko kwa village including that girl mwenye alikuwa Giro alikuwa amempea simu yake. Walikuwa wamepandishwa huko to try to validate that Kiki si mtu mbaya. So ni venye Kiki aliona hiyo ili backfire, so Kiki what she did, she went ahead, sijui alimlipa, I can't validate that, siwezi sema ninajua alimlipa pesa ngapi. But she went ahead and talked to that girl, akaambia huyo jamaa wake mwenye alikuwa na hizo videos, wakatoa. So leo wakaamua wamwanike. The aim walikuwa wanajua kabisa because they were very sure wakimwanika they know her. They walikuwa wanajua atachifanya nini, atachiua. So already hata walikuwa wamepanga yeye na Diana Rose wameenda kuongea hapo about sijui mental health issues, sijui what there's people going through mental health issues, sijui you should. Yeah, walikuwa wamepanga matanga kabisa. The only thing walisahau kwa kupanga hiyo mambo yao, walisahau kuwa huyu demu ameolewa na captain and captain does not give up on the people that he loves. He will fight for the people that he loves no matter what. Hiyo ndio walikuwa wamesahau. Sasa hapo ndio wako wanajua kuwa mimi ni game changer. Ni sawa, nililia, nilipiga nduru, nilipotelewa na baby wangu for a quite some time. But thank God to dem mwenye anaitwa Harriet ako Kisii. Wakati alisikia hiyo mambo alipigia baby akamuulizia uko wapi? Nasikia hivi na hivi na hivi, akamwambia hiyo ni sawa, hata mimi nimeshafanyiwa hivyo. Unaona? Akamwambia kama unataka kuchimaliza, kuja basi tukunywe pombe huku, alafu ndio uchimaliza asubuhi. In the meantime, that bought me time. Nikaenda kutafuta brother yangu akakuja, tukaenda tukajua mahali hata tukamtafuta hadi tukampata mahali yako and she's now safe and sound.
She's good. Okay, that's good.
No. Hiyo time ukinitext ukiniuliza hata hiyo time hata mimi sikuwa najua mahali alikuwa, but around 3 a.m. tulipata mahali alikuwa and now she's safe in the house. She's okay.
She's okay.
And she's gonna be okay. She just have to go through whatever she has to go through, but she's okay. But that's not what a family member should put you through. Kiki kama alikuwa na shida na mimi, mimi ndio nimemkanyaga kwa hii TikTok. Yes, sister alisema ukweli. She's young and naive, she will say the truth lenye iko. Unajua Giro achui hata kudanganya. Anasema tu venye iko. Unaona?
So huyu so hebu nikuulize, so Gilo, oh, anyway, hiyo that's normal. Kudinyana it's normal, but sasa hii ya kutoa hizo video. So huu jamaa alipatia mtu simu, alipatia, anajua alipatia nani simu?
Na pia hata huyo jamaa mto huko. Giro ndiye alikuwa na simu mbili, alikuwa na simu mbili za hizi A16 whatever hizi Samsung hizi whatever.
Yes, aha.
Alikuwa na beshte yake dem mwenye pia alikuwa amepitia venye yeye maisha yake ilianza kukua sawa, akarudi Nairobi, akajio beshte yake simu. Kumbe hiyo simu ilikuwa na video za boyfriend wake mwenye alikuwa anadinyana na yeye huko Meru. Unaona? Sasa venye anakuja kugundua oh, hiyo simu iko, unajua yeye nanga hizo radha ajui kuwa ukiweka simu gallery inaenda kwa photos. Unaona?
By the time anakuja kugundua hivyo, huyo demu already ashaonyeshana hizo videos kwa boyfriend wake. Sasa huyo boyfriend wake wa huyo demu wa beshte yake ndiye alianza kumtishia akimwambia, niko na video zako, either ukuje unipee tudinyane ama nitazianika.
Kuna venye uko na hizo manini, unajua sasa hiyo au hiyo mnaweza mweka ndani na hizo cause alikuwa na blackmail.
Yeah, the girl, I think siwezi anza kumuulizia sasa, she's not in a good state ya kuanza kuulizia hizo mambo zote.
Mko na hizo recordings ama like
But she has them because she explained it to me and her other sister confirmed that alikuwa amekuja amewaelezea hizo shida. Unaona? Sasa venye Kiki hiyo time, hiyo Kiki unajua alikuwa side yake, akamtishia huyo mwanaume akamwambia, if you try to do that nitakuweka ndani.
Ndani, yeah.
Ndani. So akanyamaza. Sasa venye sai mambo imebadilika, they are no longer good with Kiki. Kiki took an advantage because yeye ndiye alikuwa anajua mahali video ziko. Ndio maana uliona Kiki alikuja kudanganya eti kuna mtu mwenye anamtishia eti atamuanika, anamwambia eti amtumie sijui 5000 asimwanike, sijui akamtumia. Hiyo Kiki alikuwa amepanga hivyo kuanza kujitetea already, aseme eti oh, kuna mtu
Kujitoa story yao.
Eh, aanze kusema eti alitoa hiyo 5000. Kama alitoa hiyo 5000 akuja tuonyesha alitumia nani, alafu huyo mwenye alitumia, mwenye alikuwa na blackmail ndiye anafaa awekwe ndani, because ndiye ametoa hizo videos. Yeye ndiye anafaa kuja tuonyeshe basi. But she can never do that because she's evil and she doesn't really care about anything. The only thing she cares about is herself. Na wacha nikwambie, tulifikisha Kiki mwisho. Kiki hapendangi kushindwa anything. Anapendanga kushinda. Ndio maana uliona alibadilisha nini profile yake from sijui ya Kiki to I will humble you. She thought that she will humble Captain. Hakuwa anajua Captain ndio kusema TikTok that I was here to destroy her. Ajui mamake ndiye alinituma venye alitoa mamake kafara. I was sent to destroy her. Kiki, I will destroy you and this is not the start. In fact, by the time I'm done with you, you'll be nothing. I can tell you. In fact, by the time I'm done with you, you'll be nothing, Kiki. If you think that mimi ni Giro mwenye unakuja kutishia, ah, wewe huyo Godana atapigwa na hata taki, utashindwa amepigwa na hata taki ya kutoka wapi?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.